Kituo chako cha kazi. Nadhani mmeona juzi tumetengua. Kwa hiyo naomba sana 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 tujiweke vizuri, na naamini mmekuwa mkifanya kazi nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais, na naamini yako mengi utayasema, lakini nachotaka kusema hapa tujue kwamba wakati wote pia mabadiliko ikitokea huendi vizuri pia yanaweza kafanyaje yakafanyika, lakini hiyo isiwatie hofu. Mimi naamini kama uko vizuri, kama ambavyo wale 102 bado wameendelea kubaki, si ni wengi sana. Kwa hiyo tuamini tumefanya kazi kubwa, mamlaka inatuamini, uwezo tunao, ni basi tu wachache wengine wanakengeuka, wanajisahaulisha, naweza kusema hivyo. Wajibu wanaujua, mamlaka wanayajua, madaraka wanayajua, mipaka yenu mnaijua. Kwa hiyo kila mmoja kwa kweli akaangalie nafasi, majukumu, mipaka, mamlaka, madaraka na mchango unaopaswa kutoa katika nafasi yake kama mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipekee nipende kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru wakuu wa wilaya, haswa wale 102 ambao wamebaki, kwa kazi kubwa na nzuri ambao waliifanya katika kusimamia miradi ya maendeleo. Ziko fedha nyingi tulizipeleka katika sekta ya elimu, lakini pia afya, na kwa upande wa barabara, madaraja na miundombinu mingine. Tunawashukuru sana sana sana. Kwa upande wetu kama TAMISEMI hatuwezi kuwepo kote, lakini pia na kazi nyingine mlizozifanya kwa kusaidia wizara zingine za kisekta, tunawapongeza, tunawashukuru. Ni imani yangu na wakuu wengine wa wilaya mmeshakaa takriban mwezi na nusu, pia tunawashukuru kwa sababu hamkukaa ofisini, mmeendelea kufanya kazi zile ambazo mmezikuta, lakini pia mmeanzisha kazi nyingine mpya. Tunawashukuru sana sana pia nanyi kipekee. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeingia katika ofisi hii kumsaidia Mheshimiwa Rais mwezi wa 10, kwa na mimi bado ni mgeni, na bahati nzuri na sisi tumetoka katika mafunzo na Mheshimiwa Jenista na mawaziri wengine na manaibu waziri na makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Lakini tangu nilipoingia ofisi ya Rais, lakini pia kwa mashauriano na Mheshimiwa Rais, kwa mashauriano nawe, mashauriano na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini vile vile na mimi na viongozi wengine ofisi ya Rais TAMISEMI, tumekubaliana kuwekeza nguvu kubwa, la kwanza katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kwa kweli kwenye eneo hili ni moja ya kigezo cha upimaji kwa mkuu wa wilaya, lakini vile vile kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri zetu na viongozi wengine mbalimbali katika sekretari za mikoa, wilayani na katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepanga pia kuwekeza nguvu katika swala zima la ukusanyaji na udhibiti wa matumizi ya mapato. Hatuwezi tukategemea tu serikali kuu ilete fedha nyingi alafu na sisi wenyewe kule chini katika wilaya na mamlaka za serikali za mitaa hatuonyeshi mchango wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mwaka 2022/2023 lengo ambalo tulijiwekea na likakubalika na serikali ni sisi katika Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa kuweza kukusanya takriban mapato ya shilingi trilioni 1.01, na mwaka huu imeongezeka kidogo kwa bajeti ya 2023/2024. Kwa hiyo tunaamini pia wakuu hawa wa wilaya watatusaidia serikali huko chini kuweza kuhakikisha kwamba lengo hilo la ukusanyaji wa mapato, lakini pia tusikusanye tu mapato mengi, na udhibiti wa matumizi yenye mapato, tuone mapato hayo yanatumika katika masuala ambayo kweli yataweza kuleta ufanisi kwa serikali na huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia tumeweka mkazo katika swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ni swala ambalo ni imani yetu pia wakuu wa wilaya watatusaidia katika kwenda kuliwekea nguvu, lakini zaidi pia kuhakikisha kwamba swala zima la uhamasishaji wa maendeleo vijijini, rural development pamoja na rural transformation, ni eneo ambalo ni lazima tuendelee kuliwekea pia mkazo kuhakikisha kwamba pia jamii zetu huko wilayani katika maeneo ya vijijini kama ambavyo tunafanya kwa mijini, nako pia zinaweza kuona mabadiliko na kupata maboresho mbalimbali, nao kuchangia kwa kiasi kubwa katika swala zima la uchumi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, eneo lingine ambalo tunalipa nguvu sana, si kwamba mengine hayana umuhimu, ni swala zima la utawala bora, na nashukuru dadangu Mheshimiwa Jenista ameweza kuliongelea kwa mapana yake. Swala zima lingine ni swala la uwekezaji. Kwanza halmashauri zetu zenyewe zijitosheleze kwa mapato kupitia miradi yao ya kimkakati kama halmashauri, lakini vile vile namna ambavyo tunahudumia wawekezaji wa ndani na wa nje ambao tayari wameshawekeza mitaji, lakini vile vile namna ambavyo tunawakaribisha na kuwapokea na kuwahudumia wale wote wenye nia ya kufanya uwekezaji katika maeneo yetu, katika wilaya zetu, katika kata na katika vijiji vyetu. Ni eneo ambalo kwa kweli ni lazima tuliwekee mkazo mkubwa sana, na ni imani yetu pia mtakuwa mkilifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba hakuna vikwazo vinavyotolewa huko katika wilaya zetu. Swala lingine na si kwa umuhimu, swala zima la uendelezaji wa miji na masuala mazima ya usimamizi wa ardhi, mipango ya matumizi ya ardhi, matumizi bora ya ardhi yenyewe na vibali mbalimbali, watu wanaotoka vibali kwa swala ya majumbani residential kubadilisha kwenda kwa kwenye commercial na mambo mengine yote kwa ujumla wake, lakini na migogoro ya ardhi kwa ujumla na migogoro ya mipaka kati ya wilaya na wilaya, kati ya kata na kata, kati ya vijiji na vijiji. Na naamini Mheshimiwa Makamu wa Rais yako mengi pia utakayoelekeza. Mimi niliona niweke machache tu kama TAMISEMI kwanza ambao tungependa nao waweze kutusaidia. Lakini mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuwa hili pia ni eneo lako unaolisimamia na ni eneo ambalo kwa kweli na sisi TAMISEMI tunaliunga mkono sana, swala zima la utunzaji wa mazingira. Na kwenye hili nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dodoma, yuko hapa, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini vivyo na wengine katika mikoa yetu. Kwa Dodoma amegawa kabisa na maeneo ya kuhudumia kwa taasisi za umma zilizoko katika mkoa wa Dodoma. Tunaamini ndani ya muda mfupi kwa kweli tutaona namna ambavyo jiji la Dodoma litaweza kupendeza. Mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, swala zima la kuhamasisha biashara ya hewa ukaa. Na nilikuwa namwangalia DC Tanganyika pale, nadhani ni DC wa 5 katika ukaaji. Ni moja ya wilaya ambayo tunaipigia mfano na tunaamini utaenda kuendeleza vizuri swala zima la biashara ya hewa ukaa. Ni waombe mkafuatilie pia wilaya ya Tanganyika kwa wilaya wengine. Kwa upande wa wilaya ya Tanganyika wamenufaika zaidi ya bilioni 7.8 ndani ya muda mfupi sana kama mapato ya biashara ya hewa ukaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuahidi wakati tunagawa pikipiki kwa watendaji wa kata, na tayari tumeshaanza kwenda kuzungumza na RCC na tutashuka mpaka katika DCCs, na mtakapokuwa tayari katika wilaya zenu, tafadhali msisite kutuambia tuweze kuja kuwapatia mafunzo kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais na ofisi ya Rais TAMISEMI, ili muweze kuielewa kwa kina, ili muweze kusaidia kuweza kuhamasisha. Ni eneo ambalo siwezi kusema ni jipya sana, lakini kwetu sisi tunaendelea kuliwekea mkazo. Tunaamini litaleta mafanikio katika utunzaji wa mazingira, litaleta mafanikio kwa wananchi wetu, lakini vile vile litaleta mafanikio katika pia upatikanaji wa mapato katika wilaya na halmashauri zetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nina uhakika kwa kushirikiana na viongozi hawa watatusaidia sana kuweza kusimamia vipaumbele nilivyovieleza, lakini vile vile watatuwezesha kuweza kuleta mapinduzi makubwa ya kimaendeleo na mapinduzi katika utoaji wa huduma katika wilaya zetu na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kuhakikisha hili, 40% na 60% ya bajeti ya makusanyo ya ndani inayotengwa na halmashauri kwa ajili ya kupelekwa kwenye maendeleo, tutaendelea kuhakikisha kwamba inasimamiwa ipasavyo ili iweze kusaidia utekelezaji wa vipaumbele muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumedhamiria kwa dhati kuhakikisha tunawekeza nguvu kubwa pia kama nilivyoeleza katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kupitia vyanzo ambavyo havitakuwa kero kwa wananchi. Maana kuna kukusanya vyanzo lakini pia kuna kutengeneza humo humo kero. Kwa ni vema tuhakikishe kwamba hatutengenezi kero kwa wananchi wetu. Lakini kama nilivyosema, kudhibiti matumizi yasiyo na tija na kuendelea kusimamia kwa ukamilifu fedha zinazopelekwa katika miradi ya maendeleo. Katika hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeonyesha nia na dhamira ya dhati Na ninaomba viongozi hawa waendelee kutusaidia kubeba na kushikilia ajenda hii kwa kuhakikisha kwamba wanasimamia kikamilifu pia halmashauri zao na kuendelea kudhibiti mianya yote ya upotevu wa fedha za serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuendelea kuongeza ufuatiliaji na uwajibikaji wa kila mmoja wetu, nimekubaliana na wenzangu wizarani tutaendelea kuwa na vikao kazi na viongozi katika ngazi ya mikoa na wilaya, walau kwa wakuu wa mikoa mara mbili kila mwaka, lakini kwa wakuu wa wilaya walau mara moja kila mwaka, na tutaendelea kuangalia pia vingine kwa matumizi ya video conference, huenda tukaongeza idadi ya vikao pia na wakuu wa wilaya. Na lengo letu ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za serikali katika maeneo yenu, lakini vile vile kufanya tathmini ya utatuaji wa changamoto mbalimbali zilizoko katika maeneo yenu na kuzipatia ufumbuzi zote kwa pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mlituelekeza pia kuendelea kuhakikisha mikopo tunayoitoa katika halmashauri ya 10%, 4% tunayoelekeza kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu, kuendelea kuhakikisha kwamba inatolewa lakini inatekeleza miradi yenye tija. Na ndugu zangu, kwenye eneo hili vimeibuka vikundi hewa. Kwenye eneo hili inatufanya tuendelee kufanya tathmini pia hata ya namna ya kutoa mikopo hii. Tunaendelea kujipanga na huenda tukabadilisha. Kwa tunawaomba sana, fedha ni nyingi tunayoitoa pia katika hii mikopo, mkatusaidie katika usimamizi, lakini ukaguzi hata wa vikundi. Tuwe na kaguzi maalum pia hata hivyo vikundi vyenyewe. Haiwezekani sehemu nyingine unakuta diwani mke wake naye ni mnufaika. Haiwezekani sehemu zingine unakuta diwani naye mtoto wake naye ni humo humo ni mnufaika, tena wakata hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vema kwenye eneo hili, hebu tuende tukafanye kaguzi na tujue vikundi vilivyopata na kuhakikisha kama kweli vinastahili, lakini vile vile kama kweli vinafanya shughuli ambayo kweli imelengwa kwa ajili ya mikopo hiyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuhitimisha, ni imani yangu wakuu wa wilaya haya wataenenda kwa mujibu wa viapo vyao, kwa mujibu wa ofisi yao, kwa mujibu wa madaraka, mamlaka na mipaka, nafasi na michango wanaostahili kutoa. Mmeelezwa vizuri na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma, lakini vile vile mmemsikia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini na si punde mtaweza kumsikia pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, naye pia ataweza kueleza mengineyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatarajia kuendelea kuwajengea uwezo wa kiuongozi kama nilivyoeleza, tutakapomaliza tu kuwasilisha bajeti ya ofisi yetu ya Rais TAMISEMI, lakini vile vile tukishamaliza bajeti za ofisi za mikoa, tutaandaa pia mafunzo kwa ajili ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, kwa kuwa nao bado hawajapata mafunzo haya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakapokamilisha pia maandalizi haya, tutaleta kwenu taratibu na maombi rasmi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwashukuru sana sana wote, na ninaamini mtaendelea pia kuyasemea mafanikio yote yaliyopatikana na serikali na kazi nzuri ambayo imefanyika, na niwatakie kila laheri. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema haya, niombe sasa kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa niweze